Ng'ombe wachukua usukani wa bweni la wanawake chuoni Maasai Mara. Naam, hali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa runinga WM-WAITRES Media? Hiki ni kitovu cha habari za kweli na za kuaminika, mahabari, utangazaji na uchanganuzi wa masuala mbalimbali katika miktadha mbalimbali. Ikiwa ni mnamo tarehe 27 mwezi wa pili mwaka wa 2024, saa 1 kamili wakati wa Afrika Mashariki. Karibu katika habari za hivi sasa ukisomewa nami Alex Wahita. Yote 8 9, tuanze na vidokezo. Ng'ombe wachukua usukani wa bweni la wanawake chuoni Maasai Mara. Watu 10 kupoteza maisha kwenye ajali barabarani. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Maasai Mara wahofia ndoto zao kufifia. Habari kamili. Katika picha zilizochukuliwa na kamera zetu za siri zinaonyesha wazi mifugo aina ya ng'ombe wa chuo hicho wakiwa wamechukua usukani na kukita kambi katika lango kuu la bweni la wanawake la Mara. Picha hiyo imechukuliwa siku 3 baada ya chuo hicho kufungwa na uongozi wake kufuatilia mgogoro uliotokea wa kisiasa. Kwingineko ni kwamba watu 10 wameripotiwa kuiaga dunia katika ajali barabarani iliyotokea katika eneo la Katangi kwenye kaunti dogo ya Yatta. Ajali hiyo ilitokea katika mteremko ulioko eneo hilo baada ya matatu kupoteza njia na kubingiria kando ya barabara. Watu 30 walikumbwa na majeraha kali ambapo waliweza kupelekwa katika hospitali tofauti tofauti jijini Machakos. Hakika ni habari za kuhuzunisha, na kama WM-WAITRES Media tunatuma rambirambi zetu katika familia zilizopoteza wapendwa wao, na pia wale wote waliumia pia tunawatakia kupona kwa haraka. Kando na hayo, wanafunzi wa chuo kikuu cha Maasai Mara wameonekana kujawa na hofu kwa kuhofia ndoto zao kufifia kutokana na kufungwa kwa chuo hicho. Ikiwa ni siku 4 tangu chuo hicho kufungwa, uongozi wake bado hujatoa ripoti yoyote kuhusiana na suala hilo.
Changanyikiwa, alafu hatusikii poa juu tulikuwa tunafaa kuendelea hivi ndio tuende long holiday.
Wazazi wetu wameshawa na uoga sababu hawakuwa wamepangia hili. It was like abrupt.
Nakwambia ni hali ya taharuki sababu hujui cha kufanya hapo mbeleni.
Wakizungumza na WM-WAITRES Media, baadhi yao wamesema wamechanganyikiwa kwa kuwa hawajui la kutenda wala la kufanya. Wametoa wito kwa uongozi wa chuo hicho ili ukaweze kufungua na masomo ikaweze kurudi kama kawaida. Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji na hata msikilizaji, ni kana kwamba sina budi kusanzuka studioni kwa kuwa imefikia tamati ya habari za leo. Na kwanza kabisa ningependa kushukuru wewe kwa kuungana nasi na kuwezesha habari hizi kuwa. Nimekuwa wako Alex Waita. Siku mwema, pasi na bukta.